Sisi hatuwezi kupiga magoti. Hizi kesi zote malengo yake ni nini? Na hii mapambano yote dhidi ya chama chetu, dhidi ya uongozi wa Mheshimiwa Tundu Lissu ni kujaribu kutumia kila mbinu. Mbinu ya kwanza, kamate Mheshimiwa Lissu, kataa uongozi, honga watu, kuna vibaraka wamehongwa hongwa huko. Tumia kila mbinu, honga wakina Said Issa waliofungua kesi, zuia chama siku 309, vyote kinyume cha sheria. Sasa kwa sababu sisi ni watu tumesimama kubadili historia ya nchi hii once and for all, watoto wetu, vijana wetu wa Tanzania wasije kuishi kwenye mfumo huu wa kijinga ambao mtu mmoja analala anaamua upumue au ufe, ulale ndani usilale ndani, ulale nyumbani kwako usilale nyumbani kwako, mali ulionayo kama umepata kihalali ni ya kwako, sio ya kwako. Yeye akiiba ni halali, yani mtu mmoja. Sisi huo mfumo taufai, tutapingana nao, tutapingana nao. Na Lissu amejiandaa kwa marathon hiyo, na tunataka tuiambie jumuiya ya kimataifa, hawa waliokuwa nawaambia wako tayari kwa maridhiano, hawako tayari kwa maridhiano yoyote. Wako tayari kublackmail watu wapige magoti, na sisi hatuko tayari kwa hilo. Hawa watu wamefungua kesi ya uongo, na kama wangekuwa na nia njema leo upande wa serikali, kabla hata ya kuangalia mahakama ambao wanaiweka kwenye msalaba, ianikwe, kila mtu aone, na kila mtu sasa awe na kiu zaidi ya kupambana kutafuta reforms. Na mtakumbuka hata Kenya baada ya mabadiliko ya katiba yao walisema kabisa kwamba majaji wote waliokuwepo zama za Moi, kila mtu aombe kazi upya. Ni kwa sababu ya mambo kama haya, kwa sababu ya mambo kama haya haya. Sasa jumuiya ya kimataifa ione kwamba hawa watu ni watu waliokuwa wanatumia maneno maneno kujaribu kuportray kwenye dunia huko kwamba ni watu wema, lakini dhamira yao ni hii. Dhamira yao ni kuua chama chetu. Dhamira yao ni kuua kila mwanamageuzi anayetaka kuinuka. Dhamira yao ni kutisha kila mtu, alafu wanakuambia sema kile tunachotaka. Wasira jana alisema, Stephen Wasira, kwamba hatutamsamehe Lissu, kesi itaendelea. Jana amesema Wasira kwamba hatutamsamehe Lissu kama tulivyomsamehe nani? Mbowe. Kwani hamkumsikia? Wasira alikuwa amewasiliana na hao majaji. Tunataka watuambie Wasira alitoa wapi hayo maneno ya kusema hatutamwachia Lissu kama tulivyomwachia Mbowe? Maana yake ni nini wakati kesi iko mahakamani inaendelea? Amekuwa quoted na vyombo vya habari. Hiyo inakuambia nini kuhusu mahakama zetu? Na baadaye yanatokea mambo kama haya ambayo mahakama yenyewe inasema hatutaangalia uthibitisho, hatutaangalia uzito wa ushahidi. In a criminal case ambayo unatakiwa kuprove bila kuacha shaka lolote. Kwa leo ni siku nyeusi kwa wapigania haki, lakini siku ya muhimu, siku ya muhimu kwetu wote kama wanachadema ya kuinua mapambano. Mikutano ya hadhara iendelee, vikao vya ndani viendelee, kwenye mitandao vijana endeleeni mpaka tutakapofanikiwa, na tutashinda.
Nataka niwahakikishie ushindi uko. Wanakata pumzi, wanakata pumzi, wanapiga watu risasi, hatuogopi risasi, no more. Wanateka watu, hakuna naye. Tangu waanze kuteka watu, watu wameacha kupambana, wanaongeza. Actually, wakiteka mtu, kama kwenye familia yake alikuwa mmoja tu aliyetekwa, familia nzima, wajomba zake nani, wanaanza mapambano. Kwa kila siku, kila wanachokifanya wanaongeza maadui. Wakifunga mtu, Mzee Arutwe Mughwai, kaka yake Lissu ni mwana CCM. Kama alikuwa anaifikiria fikiria vizuri CCM, leo inamuonea mdogo wake, ataifikiria vizuri? Mama yake Polepole, wana CCM hao wameteka mtoto wake, mama yake Polepole atawaona vizuri? Wadogo zake Polepole watawaona vizuri? Wajomba zake watawaona vizuri? Shangazi zake, watoto wa kaka zake, kila wanachofanya is a kick of a dying horse, ni farasi anayekufa, ni mateke ya mwisho, au mtu aliyebebwa na maji mto Mara pale, anaona kajani anashika, anaenda nako, kamti anaenda nako, akiona si nini anang'ang'ania mpaka anafikia sehemu stage ya mwisho, anaanza kushika na maji yenyewe, anafikiri yatamsave. You are going, you are being drowned, you are going. Serikali hii dhalimu sisi hatutaipigia magoti, na nimekuja kwenu Wanachadema kupitia waandishi wa habari kuambia muwe majasiri. Tumeongea na mwenyekiti wetu, yuko in a very high spirit, amejiandaa, yuko vizuri sana. Tumeongea naye pale, yuko vizuri sana, yuko charged, yani atawatambaza na magoti. Na waje, si walisema kuna kesi bana, waje wathibitishe na maneno maneno haya waache, waje. Fikiri tuna pumzi ya kidogodogo hivi, tutakuweka ndani miezi 2 uje unatambaa, nisamee. Hakuna, hakuna. Kama hatujafanya kosa, hakuna kosa, full stop. Tunaelewana vizuri? Kwa kwenu Wanachadema, kafanyeni kazi, asanteni. Huu uamuzi umesikitisha, lakini ni wa muhimu wa kihistoria ambao huko mbeleni watu wengine wataangalia, watasoma na majina yao, watajiuliza ilikuwaje, na historia itatuweka mahali tunapostahili. Asante.